Diwani wa kata ya Kashishi ambaye pia ndiye makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua William Magembe, pamoja na kuishukuru serikali, amesema tayari wananchi wameanza kupata huduma kwenye kituo hicho cha afya baada ya ujenzi wa jengo la wagonjwa nje kukamilika, ambapo pia ujenzi wa maabara upo hatua ya ukamilishaji. Magembe ameongeza kwa kusema tayari serikali pia imepeleka milioni 50 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa jengo la upasuaji.
Tunapenda kuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na rais wetu Mama Samia kwa mapenzi mema ya wanakashishi ambayo wanaendelea kuyaonyesha. Tulianza na jengo hilo kwa mapato ya ndani milioni 230 na kidogo, ikawa limekamilika mwaka jana, huduma zikawa zimeanza. Lakini tukapewa tena milioni 85 kama sikosei kwa ajili ya ujenzi wa maabara ambayo maabara sasa iko hatua za mwisho. Lakini wiki juzi tumepewa tena pesa zingine kwa ajili ya ujenzi wa jengo la upasuaji ambalo milioni 50 tayari zimekwisha kuingia na kazi tangu juzi imeanza kwa ajili ya kuleta vile vifaa, kokoto, mawe pamoja na mchanga. Ombi letu ninyi ndio wenye ilani, basi kwa sababu lile jengo lina gharimu zaidi ya milioni 250, nyinyi mkitoa maelekezo yenu kule juu, nina imani kabisa tunaweza tukaletewa na zile milioni 200 zilizobaki, ili sasa ujenzi tutakapokuwa tumeanza, ili sasa tusije tukawa na hatua zile za kusimama simama.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Kashishi Isaac Masanja ameiomba serikali kuongeza watumishi kwenye kituo hicho cha afya.
Na niwashukuru viongozi wetu wa serikali, mwenyekiti wa halmashauri aliyeanza kituo hiki kukisimamia. Tumeanza kituo hiki kwa kusuasua mwenyekiti, lakini bahati nzuri hatima yake leo, awamu iliyokuja ulikagua majengo ilikuwa jengo moja, ilikuwa level ya boma, lakini leo hii umekuta majengo yamekamilika, yamefika mawili na ujenzi unaendelea. Tunaendelea kuomba tena, unapopata nyumba utahitaji mtu wa kuishi. Tafsiri yako, unapopata kituo cha afya utahitaji watumishi wawe wengi.
Pamoja na uchache wa watumishi, wito umetolewa kwa watumishi wa kituo hicho cha afya kufanya kazi kwa bidii kama anavyoeleza hapa afisa tarafa ya Kashishi Abdalla Kitwana.
Miaka ya 80, 90, 90 kuja 2000 ilikuwa ni ngumu kuja kwenye vijiji huku ukute kuna miradi kama hii, ilikuwa ni kitu kigumu sana, lakini kwa saizi naona majengo haya yanaota kwa haraka, kwa spidi mno. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunatambua jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anafanya kwenye kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi watumishi hususan madaktari ambao mko hapa, hatuna cha kuwalipa zaidi ya kufanya kazi kwa bidii. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kwenda kwa mwananchi apate huduma iliyo bora, kwamba tunapotoa huduma isiyokidhi vigezo, mwisho wa siku lawama zinaenda kwa diwani, lawama zinaenda kwa mwenyekiti, lawama zinaenda kwa katibu, viongozi mbalimbali. Tuna wajibu wa kufanya kazi kwa bidii ili mwisho wa siku tutakapofika 2030 ilani hiyo imetekelezwa kwa 100%. Sisi ndio watekelezaji na nyinyi ndio waangalizi wa kutuongoza sisi.
Kwa upande wake akizungumza alipotembelea kituo hicho cha afya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kaliua Suleiman Onesimo amesema ni matumaini yake kuwa serikali itaendelea kuongeza majengo na watumishi kwenye kituo hicho cha afya ili kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Tulikuja ikiwa ngoma, sasa kituo kimekamilika, hatua ya kwanza. Tuko jengo la pili, tuko jengo la tatu. Bahati nzuri sasa tuna kiongozi wetu diwani ambaye ni makamu wa halmashauri ya wilaya Kaliua. Ninaelewa kwamba mambo hapa Wanakashishi mlichagua chaguo sahihi, na kama mambo yetu hapa hayakwami. Niwaombe tu tuendelee kuwapa ushirikiano sana hawa madaktari wetu. Kuna mambo ambayo yanahitaji sisi wananchi kushirikiana na uongozi wa nini wa hospitali. Najua haya mambo kwa uwezo wa mama yetu, haya majengo ya maabara yatakamilika, majengo ya chumba cha upasuaji yatakamilika. Cha msingi tu tuendeleze kuwa na umoja, tuweze kuwa na mshikamano, kwa sababu wetu tutapa ushirikiano. Najua nchi ni kubwa, hatuwezi kupata watumishi wa kutosha siku moja Kashishi. Najua hatua kwa hatua watakuwa wanaongezeka, kama ambavyo tunazidi kuboresha kituo chetu.